Shajua kwamba maisha fumbo fumbo, penzi misukosuko, maisha fumbo fumbo, penzi misukosuko.
Mara ho wanataka ndoa, mara ho nsije nkaboa, mara ho wataniondoa maisha yangu. Hawajui kwamba maisha na pumzi, uhai wa dunia natoa manani. Tusijefanya tuchukiane, tukeshe viringeni. Lulu ikazima kidogo mchana saa 6, na wakafunga milango na madirisha.
Huna cha kuniambia Eliki?
Najua umesikia, lakini ulichokisikia sicho unachodhani. Tambua ya kuwa hii kazi unayoifanya ni changamoto kubwa sana. Punguza jazba. Nakupenda sana.
Inabidi tu nikuamini kwa sababu nakupenda sana. Nikisikia jambo lolote, moyo wangu unaenda mbio.
Na ukipata jambo lolote usisite kuniambia. Asante, nakupenda sana.
Nishakuzuia Lambert, sihitaji usumbufu basi. Niache mimi nipumzike sawa?
Mke wangu, nielewe basi. Naomba basi.
Hivi nikwambie mara ngapi? Nikwambie mara ngapi? Sijisikii kufanya tendo la ndoa mimi.
Sasa wewe uangalie mke wangu, lakini usijifikirie na wewe siku zimeshakuwa nyingi.
Nini?
Mke wangu, mwenzio anakupenda.
Nimekwambia sijisikii kufanya tendo la ndoa basi. Niache nilale, nipumzike, nimechoka. Ah.
Mke wangu, unajua unapoongea kwa nguvu hivyo unatoa uzuri wako. Sasa mimi nitamwambia nani? Sio kichwa kigumu. Sasa nimwambie nani mke wangu kuhusu hili swala?
Mimi sijui.
Nenda zako huko na sura yako ngumu hiyo. Kama vile mtoto wa shetani. Mwanamke lenyewe libaya tu hili. Hauna lolote. Mwanamke ambiwa ni usioe hili. Mwanamke jeusi hivyo.
Mbona hapo unanibembeleza nikupe?
Nikubembeleze wapi wewe? Nilikuwa nakutania.
Unanitania wapi? Basi nikupe basi. Geukia huku nikupe.
Sina shida. Nitakuja niende zangu kwa Aisha huko.
Nini? Aisha? Tena umechelewa, naomba uondoke sasa hivi. Aisha, Aisha, Aisha kitu gani humu ndani?
Huna lolote.
Kwenda huko. Kwa nini usingeenda kwa huyu Aisha, kwa huyu Aisha mwenzio?
Na utaondoka humu ndani.
Nani aondoke humu ndani?
Utarudi huko kwenu. Ngoja tu maisha yakae vizuri.
Kabla ya kuondoka mimi utaondoka wewe.
Kwenda zako, sura yako yenyewe hiyo unaiona kama tafadhali nipigie.
Nini? Mwanaume hujua hata kulipia kodi ya nyumba.
Wewe.
Mume wangu nikande taratibu basi. Maji ya moto sana. Alafu naumia.
Hayo yote uliyataka wewe.
As. As. Ah! Hivi kwa kunitazama naweza nikatembea na ile master kucha kweli?
Ujue mimi sio mpumbavu. Kwa muonekano uliona siku ile, zaidi kabisa kilionyesha wewe na yule kuna kitu kinaendelea. Waswahili wanasema ukitaka kumuuzi mlevi mwaga pombe yake.
Sema umewahi kuchukua maamuzi mapema.
Mwenye macho haambiwi tazama.
Haya, na wewe unaenda wapi?
Lambert, nishakwambia huu sio muda wa maswali. Nitakujibu baadaye nitakaporudi.
Sasa leo utoke hapa nyumbani.
Nini?
Tutashinda wote hapa, tutakesha wote hapa. Safari zako hizo za kila mara unakaa unazunguka, unaenda huku unarudi huku unaenda huku, na nina taarifa leo uko off. Nasema rudi nyumbani, hauendi popote.
Niache.
Karibu. Zurufa, fungua mlango hapo, sijui nani anagonga. Wao, Flomena.
Wow.
Jamani, nimekumisi.
Morning, sister.
Mwah. Morning, how are you?
Fine.
Za nyumbani.
Nzuri.
Karibu baba.
Asante mama.
Shikamoo baba.
Marhaba, habari za hapa?
Nzuri za huko.
Ah, salama. Vipi lile bomba kule? Mbona fundi hajalifunga?
Ah, fundi ameshafika baba. Amefika akaliangalia, akasema afate vifaa vingine. Kwa kafata vifaa vingine anakuja kulitengeneza.
Ah.
Kwa hilo ondoa shaka.
Sawa. Sisi si wakazi.
Sawa.
Tunatoka hospitali kumchukulia dawa Karen. Karen yuko wapi?
Karen alikuwepo hapa, sijui atakuwa ameenda wapi. Zurufa, nenda kamwangalia kule nyumbani labda. Dada,
Chocolate.
Mwanangu utaoza meno.
chocolate ziko nyingi mdogo wangu. Unajua tena nikienda market lazima nije na chocolate.
Chumbani kwake hayupo wala uani hayupo.
Na nje kote hayupo.
Eh.
Baba ngoja nimwangalie. Simu yenyewe haipatikani baba.
Inaonekana unashindwa kumdhibiti mdogo wako.
Sio kwamba nashindwa kumdhibiti baba. Najitahidi sana. Lakini basi tu. Karen naye ni mtu mzima sasa. Nitamfanyaje sasa baba? Najitahidi kadiri ya uwezo wangu.
Jitahidi sana kumdhibiti. Si unajua ni mbovu.
Najua baba. Haina shida. Umetokea pharmacy?
Chukua hizi dawa.
Sawa.
Hakikisha anazitumia.
Sawa baba. Kwa sala la dawa wala usihofu.
Ila kama itashindikana basi atarudi nyumbani.
Najua kweli ni mbovu na anauma, lakini naye anatakiwa ajichunge baba. Anatakiwa ajitambue ana nini. Tajitahidi kadri ya uwezo wangu kumweka sawa, lakini ikishindikana basi atarudi nyumbani.
Sawa.
Haya baba, karibu sana.
We mtoto, hebu njoo hapa.
Bye.
Nani?
Vero.
Unatoka wapi usiku huu? Sasa hivi ni saa ngapi? Na huyu ni nani?
Kwani sikuwahi kukuambia kama kuwa na mtoto kule kijijini?
Ndio.
Huyu ni mwanangu anaitwa Machana. Niliyekuambia kuwa nina mtoto kule kijijini kwa bibi.
Kwa hiyo kumbe ulienda kwa bibi?
Ndiyo.
Mbona hujaniambia?
Ah, sikuhitaji kukusumbua.
Aise, njoo tuongee. Mtoto, kaa hapo chini.
Nduki. Amka bwana. Ona sasa nimechelewa.
Sasa tunafanyaje?
Hii yote ni sababu yako Eliki. Kila siku nakwambia nioe, hutaki kunielewa Eliki. Unaona sasa hivi nimechelewa, shangazi naenda kumwambia nini?
Fumbo, penzi misukosuko, maisha fumbo, fumbo.
Wewe, huyu mtoto unampeleka wapi sasa hivi usiku? Eh?
Nampeleka wapi?
Hata kama ni mwanao, nisikilize kwanza. Unahitaji huyu mtoto hapo wawili. Chumba ni kimoja, ataishije? Kwa nini usingemwacha kwa bibi kule? Maisha kama yangeshaenda vizuri, tungeenda tukamfuata. Sasa unamleta ili nije nianze kulala kwenye kochi kama ulivyonizoeza sasa. Sasa nakwambia hivi, beba mtoto wako, rudisha kule kijijini. Huyu mtoto hana baba.
Na mimi pia ni mama yake.
Hata mimi natamani iwe hivyo, ila nitalifanyia kazi. Nitamwambia anko pamoja na shangazi, naamini itakuwa sawa.
Kila siku hivyo hivyo.
Hapana, usinichukulie vibaya.
Wewe ni mamake, lakini sio babake.
Lambert, tutalala chumba hicho hicho kimoja na mwanangu.
Hapana. Sasa hivi beba mtoto wako, rudisha kwa bibi yake. Maisha yakishakaa sawa, utaenda umfuate, lakini sio kuja kukaa humu. Siwezi kuendelea kukuteseka kama unavyonitesa kila siku.
Anayelipia kodi ya nyumba hapa ni nani?
Kodi si miaka yote nalipaga mimi.
Sikiliza, nalipia umeme, nalipia kodi ya nyumba, nalipia maji.
Umeme mlipia tu juzi hapo, umeme mlipa juzi.
Ni kweli umelipa?
Mimi miaka yote nimefanya vitu vingapi? Alafu wewe umeshanisababishia matatizo mengi sana. Wewe ndio umesababisha mpaka nikafukuzwa kazini. Wewe ndio umesababisha mpaka nikauza. Tena usiniambie.
Ni ujinga wako.
Nani tena huyo?
Mimi
Nani?
Sala,
Unatoka wapi usiku huu Sala?
nilikuwa nimeenda kuchukua hotpot shangazi.
Mpaka muda huu? Sala, yote unayoyafanya ni marudio kwangu. Mawazo mabaya umeyakabidhi katika nafsi yako. Pia ukificha moto, moshi utakuumbua. Rudi huko huko ulikotoka.
Nisamehe shangazi.
Kuyatambua makosa yako mapema.
Vipi?
Safi, mambo.
Safi. Huyu Karen bado hajafika.
Bado hajafika, nimemsubiria mwenyewe hadi nahisi kuchoka sasa hivi.
Hebu mpigie simu tuone.
Aya, ngoja nijaribu kumpigia.
Halo, niambie Fatu.
Safi, vipi?
Vipi, Jackie ameshafika?
Tuko hapa tunakusubiria.
Yaani sasa hivi tu muda sio mrefu namaliza kujiandaa.
Tunakusubiri, fanya kuwahi.
Shida sasa hivi tunafika hapo. Sio
Karen mdogo wangu, unataka kwenda wapi?
Kuna sehemu nataka niende.
Wapi?
Nataka nitoke na rafiki zangu.
Hivi kwa nini haujijali na afya yako? Yaani hujielewi kabisa. Haya, jana baba ameleta dawa, kakuta haupo. Na tulikuwepo wote, umetoka tu katika mazingira ya kutatanisha. Yaani hujielewi kabisa mdogo wangu. Kwa nini unafanya hivyo? Karen, kwa nini hujielewi mdogo wangu? Nakusikitikia sana. Nakusikitikia sana Karen mdogo wangu. Na usipojirekebisha unarudi nyumbani. Unarudi nyumbani kabisa? Utarudi kwa baba. Na saizi hamna kutoka. Kachukue funguo chumbani kwangu, ukafungua ofisi. Mimi nina dharura. Na hii dawa uhakikishe umekunywa.
Lakini dada.
Sihitaji lakini. Sitaki lakini kabisa, naomba uwahi ofisini.
Dada,
Abe.
nishaandaa chakula, karibu chakula.
Mdogo wangu sitaweza kula. Nimechelewa.
Ila lakini chakula nilikuwa nishaandaa.
Ni kweli tayari, ila nimechelewa sana, sitaweza kula mdogo wangu. Nisamee tu bure. Nyinyi mtaendelea kula. Sawa eh?
Basi sawa, haina shida.
Hello Mai, nimekumisi jamani da. Nikikumbuka yale mahaba yako sikuchanganyikiwa na penzi lako, maana juzi nilidata sana Mai du. Vile leo turudie kale ka mchezo ketu. Vero mke wangu, umefika hatua hii? Vero, Vero. Juma ni nani huyu?
Juma?
Juma huyu nani Juma huyu?
Mi Juma simjui.
Vero. Juma huyu mjui wakati anatuma message inaonekana jana ulikuwa naye.
Lambert, nikwambie mara ngapi?
Wewe unajifanya mjui Juma?
Juma ndio nani? Usinipigie kelele mimi.
Fumbo, penzi misukosuko, maisha